Ajili ya Mtume Muhammad. Nakumbusha kama alivyosema Sheikh Khatib, ili tukitoka hapa tuktatif, tuchume na tuchote kwa tutakayoyasikia hapa yaliyokuwa yakimhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili tuyapachike katika maisha yetu mafupi yaliyobaki. Hakuna kingine. Wenzetu wakati wake mwenyewe Bwana sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa vitongojini huko mbali na Maka au na Madina, walifunga safari angalau wakamuone tu. Na kuna tunayoyapokea pia, watu huku waliwahi kutoka wakatembea kwa usafiri ule wa zamani mgumu, wakafika bara Arabu bishikil anfus. Wengine walikufia njiani, na hata wengine kama kisa kinavyosema, walifika kule wakaambiwa bwana huyu amekufa ima mwaka jana au miezi 10 iliyopita, wakamkosa. Nini? Angalau wamuone. Nakumbuka katika visa tunavyosoma, hata sasa hivi nilikuwa na kitabu hapa cha Muhammadul Insanul Kamil cha Said Muhammad Ali Maliki rahmatullah alayh. Nimesoma upande wa tawadhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mtu mmoja Madina akauliza, nasikia kuna Muhammad hapa, nitampata wapi? Akaelekezwa kishundi kile cha watu yupo pale, akakisogelea. Alipofika pale akawauliza, ayyukum Muhammadu, ni yupi wenu hapa Muhammad hapa ndo nani? Hakuwahi kumuonapo. Na uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akikaa na watu wale, huwezi kujua kwa kutizama sura yake kwamba huyu ndio Muhammad, namna alivyojawa na tawadhu. Katika nyinyi Muhammad ndo nani? Akaambiwa huyo hapo. Alisilimu, na kilichomsilimisha ni ule unyenyekevu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasilimu na kaa chini. Sisi tukiondoka hapa, kila mmoja akajikatie kipande cha sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajivishe. Huyu mwenzetu kampenda Mtume, alipofika pale, yuko wapi hapa? Nasikia kuna Muhammad. Akamwambia ndio huyu. Mimi kwa namna ninavyomsikia nilikuwa najua nitamkuta na mito, kavaa majuba, hata ukimtia baharini atazama kwa uzito. Kumbe kavaa kanzu yake ya kawaida. Huyu mtu wa kweli huyu. Jamani, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, akasilimu. Na sisi watakaotuambia kina Sheikh Khatibu na kina Sheikh Singa, tuchume kitu ili tujivike tuishi nacho, kwa sababu mwenyewe anasema walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wa in kanu min qablu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.